Filamu inaanza na waendesha pikipiki wawili wakifanya maonesho ya hatari ya sarakasi za pikipiki, na tukagundua kuwa wao ni baba na mwana. Lakini wakati wa moja ya sarakasi hizo, Johnny alipoteza udhibiti wa pikipiki yake na akaanguka vibaya chini. Baada ya maonesho kumalizika, baba yake akamwambia kwa utulivu kuwa safari hii ilikuwa bahati mbaya, lakini wakati mwingine Johnny atapaswa kuwa makini zaidi. Baadaye Johnny akarudi nyumbani na macho yake yakaangukia karatasi iliyoanguka chini. Alipoichukua na kuisoma, akagundua kuwa baba yake ana kensa ya kifua. Mara moja akajawa na hofu na mshtuko mkubwa. Ili kujisahaulisha, akaanza kutengeneza pikipiki yake. Ghafla mzee mmoja akatokea na kumwambia kwamba alipenda sana jinsi Johnny alivyoendesha pikipiki yake na kwamba ipo siku moja Johnny ataweza hata kumfanyia kazi mzee huyo. Kisha mzee huyo akasema moja kwa moja kuwa baba yake Johnny ana kensa, jambo lililomstua Johnny. Johnny akamuuliza amejuaje na ni nani aliyemwambia, lakini mzee akakwepa swali hilo na kusema kuwa anaweza kumponya kabisa baba yake. Hata hivyo, kwa malipo, Johnny atalazimika kumfanyia kazi moja. Johnny akadhani labda mzee huyo alitaka pesa, lakini mzee akasema wazi kuwa hapana, alichotaka ni roho ya Johnny. Johnny akaanza kucheka kwa sababu haamini jambo hilo, lakini mzee akatoa karatasi ya mkataba na kumpa. Johnny alipojaribu kuisoma, ghafla kidole chake kikachoma na kalamu na tone la damu yake likaangukia kwenye karatasi. Mara moja mzee akainyakua ile karatasi na kutoweka, ikimaanisha Johnny amesaini mkataba bila kujua. Katika tukio lililofuata, Johnny akaamka kitandani mwake akidhani yote yalikuwa ni ndoto tu. Lakini baba yake akaingia chumbani akiwa na afya njema kabisa na mwenye nguvu, jambo lililomchanganya Johnny. Baba yake akamwambia kwa furaha kuwa daktari amesema sasa yuko mzima kabisa na kensa imeondoka. Baadaye baba yake akajiandaa kwenda kwenye maonesho yake ya sarakasi za pikipiki, lakini akatambua kuwa Johnny alionekana mwenye mawazo mengi. Alipomuuliza, Johnny akamwambia kuwa alimpenda msichana aliyeitwa Roxanne na baba wa msichana huyo alitaka kumpeleka binti huyo mbali.
Kwa hiyo Johnny alitaka kwenda pamoja na Roxanne, na pia akamwambia baba yake kuwa hataki kutumia maisha yake yote kufanya sarakasi za pikipiki pekee, bali alitaka kujaribu kitu kipya. Baba yake aliposikia hivyo, akamuunga mkono na kumpa funguo za pikipiki ambayo Johnny alikuwa akiota kuiendesha tangu utotoni, akimwambia aende akawe na furaha. Baada ya kusema hivyo, akaondoka. Wakati Johnny amesimama karibu, umati mkubwa wa watu ukakusanyika kwa sababu baba yake alifanya sarakasi nyingine ya pikipiki. Ghafla, Johnny akapata habari kuwa baba yake amepata ajali mbaya sana wakati wa sarakasi hiyo na amefariki papo hapo. Mara tu baada ya msiba huo, mzee yule yule akatokea tena mbele ya Johnny, yule aliyemfanya Johnny asaini mkataba. Johnny akavunjika moyo kabisa kwa kifo cha baba yake. Akiwa katika hali ya mshtuko, akapoteza udhibiti wa pikipiki yake na kupata ajali mbaya. Wakati huo huo, yule mzee akatokea tena. Johnny akamfokea kwa hasira, akimuuliza kwa nini ameendelea kumfuata na kumshutumu kuwa ndiye aliyemuua baba yake. Pia akihoji alijuaje kuhusu kansa. Lakini mzee akajibu kwa utulivu kuwa yeye alitibu kansa tu na kwamba baba yake Johnny hakuwa sehemu ya makubaliano yao. Kisha akamsogelea, akaweka mkono wake kifuani mwa Johnny na kumuonya kuwa atarudi tena. Akamwambia kuwa kuanzia sasa Johnny lazima asahau mapenzi yake, familia yake na marafiki zake kwa sababu atafanya kazi chini yake. Ghafla Johnny akashikwa na maumivu makali, akaanguka chini na macho yake yakageuka mekundu kama moto. Baadaye akaenda mahali alipokuwa amepanga kuondoka na Roxanne, lakini badala ya kwenda kwake, Johnny akaondoka kuelekea upande mwingine. Miaka kadhaa baadaye tunamuona Johnny tena, sasa akiwa star maarufu duniani wa sarakasi za hatari na asiyeogopa chochote, akijiandaa kufanya sarakasi hatari sana juu ya magari mengi. Ingawa alifanikiwa kukamilisha sarakasi hiyo, alianguka vibaya sana, yeye na pikipiki yake wakigonga chini kwa nguvu. Watu wakamkimbilia haraka kumsaidia kwa hofu, wakimuona akiwa amefumba macho. Lakini hatimaye alipofungua macho yake, jambo la kwanza
Alichouliza kwanza kama pikipiki yake iko salama, kwa sababu yeye mwenyewe hana jeraha lolote. Muda si mrefu habari zikasambaa kila mahali kwamba Johnny Blaze ana nguvu za ajabu na karibu hawezi kujeruhiwa. Marafiki zake wakatania wakisema lazima kuna malaika anamkinga, lakini Johnny akawaambia waache kusema mambo ya ajabu hivyo. Kisha tukaonyeshwa tukio la giza ambapo mwanaume mmoja akiwasili na kila kitu kilichomzunguka kikaanza kuganda. Kiumbe aliyejulikana kama Black Hat akaingia na kuanza kuwaua watu waliopo, ingawa baadhi yao si binadamu wa kawaida. Walipomuuliza kwa nini amekuja, Black Hat akasema yuko hapo kuchukua mkataba wa San Veganza uliofichwa mahali karibu na hapo, huenda makaburini au nyuma ya nyumba, na akiomba msaada wao. Akaahidi kwamba akipata mkataba huo watautawala ulimwengu mzima. Mtu mmoja alipouliza itakuwaje kwa baba yake, tunaona baba yake akifunuliwa kuwa ndiye yule mzee aliyemdanganya Johnny. Black Hat akamkabili baba yake akitaka udhibiti wa kila kitu. Lakini baba yake akajibu kwa utulivu kuwa muda wake utafika baadaye, kwa sababu kwa sasa bado ni muda wake. Black Hat kwa kiburi akadai kuwa baba yake hawezi kumzuia. Hata hivyo, yule mzee akamwonya kuwa raida wake hatomsamehe. Baada ya hapo, Black Hat akatishia kuwazika wote wawili wakiwa hai, kisha baba akaondoka kwa hasira.
Hapo ndipo ikafahamika kuwa yule mzee ni shetani mwenyewe na kwamba Ghost Rider anafanya kazi chini ya amri yake. Baadaye tunamwona Johnny akijiandaa kwa kuruka sarakasi kubwa zaidi katika maisha yake, huku waandishi wa habari wengi wakiwa wamekusanyika wakitaka mahojiano. Lakini Johnny akamwambia rafiki yake kuwa hatotoa mahojiano kwa mtu yeyote. Ghafla sauti ya mwanamke ikasikika nyuma yake ikiuliza kama hatofanya mahojiano na rafiki. Inageuka kuwa ni Roxanne. Johnny akamkaribia na kukubali kufanya mahojiano. Wakati wa kufanya sarakasi, badala ya magari kama kawaida, kuna helikopta 6 kubwa zimepangwa mstari tayari kwa Johnny kuruka.
Na leo Johnny alitakiwa kuruka juu ya helikopta zote hizo. Aliporuka akaivuka sarakasi hiyo ngumu isiyoaminika kwa urahisi kabisa, jambo lililowaacha watu wote wakiwa wameshtuka sana. Baadaye akaenda kukutana na Roxanne ambaye alimkasirikia sana kwa sababu alipaswa kuondoka pamoja zamani, lakini Johnny hakuwahi kutokea. Hata hivyo, Johnny akafanikiwa kumtuliza na wakakubaliana kukutana tena usiku huo saa 2. Wakati akijiandaa, Johnny akagundua kuwa mikono yake yote imekuwa miekundu sana. Alipoiosha akaona mvuke ukitoka kwenye ngozi yake. Kisha akasikia jina lake likiitwa kutoka nyuma yake, lakini alipogeuka hakuna mtu yoyote. Hata hivyo, akaona pikipiki yake ikiwaka yenyewe. Ghafla yule mzee ambaye ni shetani akatokea tena. Johnny akamwambia kwa hasira akae mbali naye na kumuuliza alitaka nini. Mzee akajibu kwa utulivu kuwa haiwezekani akae mbali kwa sababu amekuwa pamoja na Johnny kwa miaka yote hiyo na sasa umefika wakati wa Johnny kufanya kazi yake. Akamwamuru Johnny amtafute mtu aitwaye Black Hat na kumuua, lakini Johnny akakataa na kumwambia afanye mwenyewe. Mzee akasema kwa utulivu kuwa Johnny hana chaguo kwa sababu tayari alisaini mkataba na kazi ikikamilika atamrudishia Johnny roho yake. Johnny alipojaribu kuwasha pikipiki yake haikuwaka, lakini mara tu mzee alipogonga fimbo yake chini, pikipiki ikawaka moto na kuruka mbele kwa kasi ya kutisha. Kwa kasi hiyo, magari yaliyo karibu yakarushwa hewani na moto ukaanza kutoka kwenye pikipiki. Kisha tunaona mwili wa Johnny ukiteketea kabisa kwa moto hadi umbo lake lote linageuka kuwa miali ya moto. Na wakati huo, Johnny akabadilika kikamilifu kuwa Ghost Rider. Baada ya hapo, Ghost Rider akaenda moja kwa moja kwa Black Hat na kumwambia kuwa yeye ni mvunja sheria na kwamba kuvunja sheria kuna madhara yake. Akamwamuru arudi kuzimu. Lakini Black Hat akampuuzia kabisa na akaamuru watu wake watatu wamshambulie. Wakampitia Ghost Rider kwa lori kwa ukatili wakidhani amekufa, kisha wakaondoka eneo la tukio. Hata hivyo, Ghost Rider bado yuko hai. Kwa kuwa dereva wa lori bado yupo pale, Ghost Rider akamteketeza hadi kuwa majivu. Ghost Rider akiendelea kuendesha pikipiki, akaona mwanamke ambaye pochi yake inaporwa na jambazi. Ghost Rider akamwokoa mwanamke huyo na kumkamata yule mwizi. Kisha akamwambia kuwa watu wote aliowaua na kuwaibia katika maisha yake sasa atayahisi mateso yao kupitia macho yake mwenyewe. Mwizi alipomtazama machoni, akahisi maumivu na mateso ya waathirika wake wote kwa wakati mmoja, kisha akaanguka papo hapo. Hapo ikafahamika kuwa Ghost Rider ana uwezo wa kuwaadhibu wenye dhambi kwa kuwafanya wahisi maumivu ya makosa yao. Baada ya hapo, Johnny akarudi katika umbo lake la kawaida la kibinadamu na kuanguka bila fahamu makaburini. Alipoamka, akajikuta ndani ya chumba. Alipotoka nje, akamuona mzee ambaye ni mlinzi wa makaburi. Mzee huyo akamwambia kuwa kilichotokea jana kitatokea tena usiku wa leo. Johnny alipomuuliza yeye ni nani, mzee akasema haijalishi yeye ni nani, lakini anajua kuwa Johnny ni Ghost Rider na bila msaada wake hataishi muda mrefu. Johnny akakataa msaada, akisema hataki msaada wa mtu yeyote tena, lakini mzee akamkumbusha kuwa kwa kuwa alisaini mkataba lazima autimize. Akaeleza kuwa mchana atabaki kuwa Johnny Blaze na usiku atageuka kuwa Ghost Rider. Johnny akauliza kama kulikuwa na Ghost Rider mwingine kabla yake. Mzee akamwambia ndiyo, takriban miaka 150 iliyopita kulikuwepo Ghost Rider katika kijiji kilichoitwa San Veganza. Akaeleza kuwa hapo zamani kilikuwa kijiji cha amani mpaka mtu mmoja alipokuja na kuwagawanya watu, akiwageuza wao kwa wao hadi wakaanza kuuana, na roho za watu hao bado zimekwama huko. Johnny alipouliza hilo lina uhusiano gani na Black Hat, mzee akashangaa na kumuuliza kama alimfuatilia. Johnny akathibitisha kuwa Black Hat hayuko peke yake. Mzee akaeleza kuwa hapo awali hao mashetani walikuwa malaika waliotupwa duniani na sasa wanasubiri mwisho wa dunia. Mzee akamwambia Johnny kuwa yuko salama hapo kwa sababu hawawezi kuingia nyumbani kwake. Johnny akamshukuru kwa kumfanya atambue kuwa yeye ni mwindaji wa shetani, lakini akasema hawezi kubaki hapo. Kisha akaondoka. Johnny aliporudi akakuta jiji lote limeharibiwa kabisa. Barabara zimeharibika kila mahali na hakuna aliyejua ni nani aliyesababisha machafuko hayo. Kisha Johnny akamwona Roxanne akifanya mahojiano na mtu fulani, lakini Roxanne akamkasirikia kwa sababu hakutokea kukutana naye tena, hivyo akaondoka kwa hasira. Baada ya hapo, Johnny akarudi nyumbani na kuanza kusoma vitabu vilivyozungumzia Ghost Rider. Ndani yake iliandikwa kuwa akitaka anaweza kuzima moto wake na kuudhibiti. Johnny akajaribu kufanya hivyo, akavuta moto kutoka mkononi wake na polepole anajifunza jinsi ya kuudhibiti. Baadaye Roxanne akaja kwake na kuomba msamaha, akisema hakutaka kuzungumza naye kwa ukali ule. Akaangalia picha zao wakiwa pamoja zilizoning'inizwa chumbani kwake. Lakini Johnny akamwambia atamsindikiza hadi kwenye gari lake, ingawa moyoni hataki kufanya hivyo kwa sababu usiku ulikaribia na ni muda wake wa kubadilika tena kuwa Ghost Rider. Roxanne akamuuliza tatizo lake ni nini hasa na anataka nini maishani. Johnny akamwambia kuwa hata akimwambia ukweli hatataka kubaki naye.
Lakini Roxanne akasisitiza aseme angalau mara moja. Hivyo Johnny akamweleza ukweli wote kwa uaminifu. Hata hivyo, Roxanne hakumwamini hata kidogo na akaondoka. Wakati huo huo, polisi wakamlaumu Johnny kwa uharibifu wote wa jiji kwa sababu wakati alipomwadhibu yule mwizi kulibaki ushahidi wa pikipiki yake. Wakamkamata na kumweka rumande. Lakini usiku ulipoingia, akageuka tena kuwa Ghost Rider, akatoroka gerezani na kuanza kumtafuta Black Hat. Black Hat alipohisi hilo, akaamuru watu wake wamzuie, huku polisi pia wakimkimbiza Ghost Rider. Tukio likafuata ambapo mmoja wa watu wa Black Hat akamvutia Ghost Rider na kuanza kukimbia.
Ghost Rider akamfuata, polisi wakiwa nyuma yao. Hatimaye Ghost Rider akafika kwenye jengo na kupandisha pikipiki yake moja kwa moja ukutani hadi juu. Roxanne akashuhudia tukio hilo na kuanza kuamini kuwa Johnny alikuwa akisema ukweli. Akiwa juu ya jengo, Ghost Rider akamkamata mmoja wa watu wa Black Hat, lakini nguvu yake haifanyi kazi kwa sababu mtu huyo ana uwezo wa upepo. Hivyo Ghost Rider akatoa mnyororo wake, akamzungushia na kumchoma kwa moto hadi akaangamizwa. Baada ya hapo, Johnny akarudi kwa yule mlinzi wa makaburi na kumuuliza mambo haya yote yataishaje. Mzee akamwambia kuwa yote yataisha tu pale Black Hat atakapoharibiwa kabisa. Kisha akampeleka Johnny kwenye kaburi lenye jina Slade na kueleza kuwa mtu huyo pia alikuwa Ghost Rider na ndiye aliyesaini mkataba miaka 150 iliyopita kutumwa kukusanya roho. Lakini alipoona kazi hiyo ni hatari na ngumu sana, alikataa kutekeleza mkataba na akakimbia nao. Sasa Black Hat aliutaka mkataba huo kwa sababu utampa nguvu kubwa sana. Mzee akamwonya Johnny asikaribie watu aliowapenda kwa sababu Black Hat atawatumia dhidi yake. Licha ya onyo hilo, Johnny akaenda kwa Roxanne na kumkuta Black Hat tayari yupo hapo. Black Hat akamshambulia. Johnny akabadilika kuwa Ghost Rider na kumkamata Black Hat akimwambia aangalie machoni mwake na ahisi maumivu ya wote aliyowaumiza. Lakini Black Hat akacheka na kusema nguvu hiyo haiwezi kufanya kazi kwake kwa sababu hana roho. Kisha akatangaza kuwa kuanzia sasa Johnny atafanya kazi chini yake badala ya baba yake. Akamtishia kuwa kama anataka Roxanne aendelee kuishi, basi akutane naye San Veganza akiwa na mkataba. Kwa upande mwingine, Johnny akakimbia kurudi kwa yule mzee na kumsihi aokoe mpenzi wake. Johnny alipoona kuwa mzee ana mkataba huo, akaomba apewe, lakini mzee akakataa, akisema mkataba huo unaweza kuharibu dunia nzima.
Johnny akamwomba sana yule mzee na hatimaye mzee akakubali. Akasema lazima waondoke mara moja kwa sababu San Veganza iko umbali wa mita 500 tu. Johnny akachanganyikiwa mzee aliposema waondoke kwa pamoja. Ghafla mzee anagonga fimbo yake chini na farasi akatokea. Akampanda na kumwambia Johnny kuwa hii ndiyo safari yake ya mwisho. Alipovaa kofia yake, naye pia akageuka kuwa Ghost Rider, akifichua kuwa yeye pia ni Ghost Rider, yule yule wa zamani aliyekataa kumpa Black Hat ule mkataba. Baada ya hapo, wote wawili wakaelekea kijiji cha San Veganza. Walipofika, mzee akasimama na kumwambia Johnny kuwa hawezi kuendelea zaidi kwa sababu anaweza kugeuka kuwa Ghost Rider mara moja tu, na tayari ametumia mabadiliko yake ya mwisho leo. Johnny akaendelea mbele peke yake. Mtu wa mwisho aliyebaki upande wa Black Hat akajaribu kumuua Johnny ndani ya maji, lakini Johnny anageuka kuwa Ghost Rider na kumuua hapo hapo. Kisha akamkabili Black Hat na kumtaka amwachilie Roxanne, lakini Black Hat akamtupa Roxanne pembeni. Johnny akashika mkataba mkononi kana kwamba anataka kumpa Black Hat, lakini badala yake akageuka kuwa Ghost Rider na kumshambulia. Mapambano makali yakaanza, lakini jua lilipoanza kuchomoza, Black Hat anatumia mwanga wa mchana kumtupa Ghost Rider kwenye mwanga na kumlazimisha arudi kuwa Johnny. Baada ya hapo, Black Hat akachukua mkataba na kuanza kuusoma kwa sauti, akiita roho zote zilizofungwa humo ziingie ndani yake. Roho zilipoingia mwilini mwake, macho yake yakageuka kuwa mekundu sana, akipata nguvu kubwa kupita kiasi. Roxanne akamwendea Johnny na kumwambia kazi yake imekwisha na walipaswa kuondoka.
Lakini Johnny akakataa, akisema yeye ndiye aliyesaini mkataba huu na ndiye atakayemaliza. Roxanne alipouliza kwa nini ni yeye tu, Johnny akajibu kwa sababu yeye ndiye Ghost Rider. Johnny akampiga Black Hat risasi mara kadhaa, lakini hazina athari yoyote. Black Hat akamwangusha chini na bunduki ikaanguka kutoka mkononi mwa Johnny. Johnny alipojaribu kusogea gizani, Black Hat akamkamata shingoni. Lakini Roxanne akawasili na kuanza kumpiga risasi Black Hat, akimvuruga kwa muda wa kutosha hadi Johnny ajinasue. Roxanne akampiga risasi usoni na kuuharibu uso wake, lakini Black Hat akajirejesha kwa nguvu zake. Muda si mrefu, risasi za Roxanne zikaisha. Johnny akainua bunduki, akaingiza mkono wake gizani na kufyatua risasi huku mkono wake ukigeuka kuwa moto. Shambulio hilo likamsambaratisha Black Hat vipande vipande na kuziachia roho zote zilizokuwa zimefungwa ndani yake. Hata hivyo, Black Hat bado yuko hai na akaanza kujikusanya tena, akimeza tena roho zile na kurudi katika umbo lake la asili. Lakini sasa Ghost Rider akajua jinsi ya kumuua. Akamkamata Black Hat na kumwambia aangalie machoni mwake na ahisi maumivu ya kila roho iliyo ndani yake na kila maisha ambayo roho zile ziliharibu. Akiwa amezidiwa na mateso ya roho nyingi zisizo na idadi, hatimaye Black Hat akaangamia kabisa.
Baada ya hapo, baba yake Blackhat, yule shetani mzee, akatokea na kumsifu Johnny, akisema amefanya kazi yake na sasa anaweza kuwekwa huru na kuishi maisha mapya. Lakini Johnny akakataa na kusema ataishi hivi hivi na atatumia nguvu zake dhidi yake, akiahidi kwamba popote palipo na uovu na mauaji atakuwepo kuadhibu. Shetani akamuonya kwa hata mwacha aende. Johnny akajibu kwa wataona kitakachofuata. Kwa hasira, shetani akagonga fimbo yake chini na kutoweka. Kisha Johnny akaendelea kuwa Ghost Rider na kuwinda mashetani. Filamu yetu inaishia hapo. Usisahau kulike na kusubscribe kwa burudani zaidi. Kwa heri.